Eti asante tena wababa wa kivita, asante tena wana ukuu wa Mwafrika, asante tena wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale ambayo ni ya kuungaunga. Niseme nini mimi tena, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mkulima mananasi, katika kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati? Niseme nini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya? Nimezungumza yote, nimechambua yote, nimetabiri yote, nimesema yote. Niseme nini tena? Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mkulima wa mananasi. Sisi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Asante sana Shwabwe Mnyama, asante sana Jackson Balagi, asante sana ndugu yangu Honest, wote kutoka Dar es Salaam. Mashariki ya Kati huko nako ndiko yaliko mambo ambayo kidogo na ushangaza ulimwengu. Wabishi wa mwaka 1985 na maanisha Lebanoni ama Hezbollah, wabishi kweli kweli wa Mashariki ya Kati, wabishi ambao hawa ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa na Hamasi, wazee wa kazi kazi kazi, sio mandazi. Na wazungumzia Hamas ama wazee wa Gaza au wenye Gaza yao. Hawa Hezbollah ni wabishi kweli kweli, mpaka wana makombola ya masafa marefu, wana makombola ya masafa ya kati, wana mpaka mifumo ya ulinzi ambao wanaijua wao. Hawa sio wale ambao tumeweza kuwazoea. Hawa ni tofauti kabisa na Hamas ambao walivamia Israeli mwaka 2023 tarehe 7 mwezi wa 10. Hawa ni tofauti kabisa. Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu, hawa ni kaa mbali na watoto, hawa ni weka mbali na watoto, hawa ni wabishi kabisa, wabishi kabisa. Hivi ninavyozungumza, baada ya tukio lile ambalo lilitokea, mnakumbuka tukio lile ambalo lilitokea juzi baada ya vifaa vya mawasiliano kulipuka na kujeruhi watu karibia 3,000 na kuua wengine, na wengine kugeuka kuwa vipofu, na wengine kugeuka kuwa vilema maisha, na wengine kubaki kama walivyo mpaka sasa hivi wasio wanafanyaje. Hali imekuwa ngumu. Hezbollah wamejibu ya kujibu, wamejibu ya kujibu, na Israeli imeonja moto wa jiwe. Hii inayozungumza hivi sio operation tena. Sio operation tena, na manake ni kwamba Hezbollah wamevurumusha makombora kaskazini. Maskini ya Mungu Israeli, maskini ya Mungu taifa la Mwenyezi Mungu, maskini ya Mungu Israeli. Lakini wote hawa kwa ujumla wao ni wabishi, wote hawa kwa ujumla wao ni wabishi. Kumbuka Myahudi ni mbishi, kumbuka Myahudi ni mbishi, na kukumbusha tu kwamba huo unampenda, huo unamchukia, huwe umpendi, lakini kumbuka, mimi nakukumbusha Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, Myahudi ni mbishi. Na sio mbishi, ni mtata vile vile. Na sio mtata, hakamatiki na harudi nyuma. Benjamin Netanyahu anakwambia kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Ukitudhuru tunakudhuru zaidi. Ukituharibu tunakuharibu zaidi. Ukitusumbua tunakusumbua zaidi. Ukituletea mzaa mzaa tunakufanyia mzaa zaidi. Wanasema kwamba wao hawana mchezo, hawana muda wa kucheza michezo ya ajabu ajabu. Hawana muda wa kucheza michezo ya kimama mama. Hawana muda wa kucheza michezo ya kitotototo. Hawana muda wa kucheza michezo ya akida akida. Hakuna makida makida. Huyo ni Myahudi, roho mbaya kama shetani. Roho mbaya kama shetani. Amesema hana muda. Amesema hana muda wa kupoteza dhidi ya maadui zake. Huo muda hakuna. Amezungumza Myahudi huyo wa michongo michongo, taifa la Mwenyezi Mungu. Mchungaji Danieli ananiambia kwamba hapana, hili sio taifa la Mwenyezi Mungu. Taifa la Mwenyezi Mungu, Israeli ya zamani, Wayahudi wa zamani walikuwa wanasaidiwa na Mwenyezi Mungu katika imani. Katika imani. Lakini Wayahudi wa sasa, Wayahudi hawa wa sasa wanasaidiwa na Marekani. Mimi nilisema vita ni washirika. Vita ni washirika. Usiingie vitani kama hauna washirika.
Usijaribu kuingia vitani kama huna watu wa kukusaidia. Ndio maana unakuta pale katikati, Mashariki ya Kati, pale ndiko shetani wanasema aliko. Yaani shetani yuko Mashariki ya Kati hivi tunavyozungumza, damu inamwagika vibaya mno, damu inamwagika vibaya mno tangu operation ianze. Kama mnakumbuka, tangu vita vianze mpaka sasa wanasema karibia watu 600 wamekwisha kwenda na maji mpaka hivi ninavyozungumza, Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tangu operation ianze karibia watu 600 wamekwisha kwenda na maji mpaka hivi ninavyozungumza. Hiyo ni operation. Kaskazini mwa Israeli watu wameondolewa wote. Watu wameondolewa wote katika miji ile ya Haifa kule, watu wameondolewa wote. Kaskazini mwa Israeli hakuna watu. Hakuna watu. Na kusini mwa Lebanon pia hakuna watu. Na taarifa ambazo zimetoka kwa siku ya leo, ukiachia ambaye taarifa ambazo viongozi wakubwa, viongozi wa ngazi ya juu kabisa, viongozi wa ngazi ya juu kabisa wa Hezbollah wa ngazi ya juu, tuliambiwa 14 wameuawa, ikiwemo makamanda wa ngazi ya juu kabisa wa Hezbollah. Idadi ikapanda mpaka 37 wameuawa. Idadi imepanda mpaka sasa tunaambiwa karibia wanajeshi ama makamanda au wapiganaji 152 mpaka vinavyozungumza wa Hezbollah wamekwisha uawa, ikiwemo viongozi wa juu, the senior leader, the top leader, wale viongozi wa juu wa Hezbollah. Nimekuwekea picha hizo kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, wamekwisha uawa, wamekwisha kulamba mchanga. Na tangia Israeli imekuwa ikiua viongozi mbalimbali wa Irani. Imekuwa ikiua viongozi mbalimbali wa Hamasi. Imekuwa ikiua viongozi mbalimbali wa Hezbollah. Imekuwa ikiua viongozi mbalimbali wa Palestinian Islamic Jihad. Imekuwa ikiua mtu yoyote ambaye amekuwa akijihusisha ama akihusika na hayo makundi. Wameua, wamekufa viongozi wengi sana kwa mwaka, wamekufa viongozi wengi sana, lakini wanasema kwamba leadership is always rotational. Leadership is always rotational. Yaani akifa huyu anamchomeka huyu. Akifa huyu anamchomeka huyu. Leadership is always rotational and leadership must be rotational. Ndivyo jinsi ilivyo. Kuoneka viongozi, lakini viongozi wakubwa wanazidi kuisha. Wanazidi kuisha. Ni lini? Ni lini sasa? Ni lini tutasikia kwamba eti na huyo msemaji wa jeshi la Israeli ameuawa? Ni lini tutasikia kwamba eti Benjamin Netanyahu ameuawa? Ni lini tutasikia viongozi wakubwa, makamanda wa ngazi ya juu kabisa, wazee wameuawa? Mbona wao wafi? Mbona wao wauawi? Mbona wao wauliwi? Mbona wanakufa viongozi wengine? Viongozi wa Hamas wamekufa, viongozi wa Hezbollah wamekufa, viongozi wa Iran wamekufa, viongozi wa makundi mengine wamekufa. Mbona viongozi wa Israeli wao hawafi? Inakuwaje wanakufa viongozi wengine tu? Inakuwaje wafi viongozi watu wengine tu? Kwa nini viongozi wa Israeli wao hawafi? Ni swala ambalo mimi na wewe tunapaswa basi kulifuatilia. Mimi na wewe tunapata kujiuliza ni kwa nini viongozi wengine wafi, wanakufa viongozi tu wa makundi mengine mengine. Hezbollah wanasema hivi, watahakikisha kaskazini mwa Israeli hakai mtu. Watahakikisha hakai mtu kaskazini mwa Israeli. Ni makombora na mabomu, ni makombora na mabomu. Watahakikisha hakuna mtu anayekaa kaskazini mwa Israeli. Lakini wakati huo huo pia serikali ya Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu hili, kama Wakristo wanavyoamini ama mlivyoaminishwa, japo nashangaa baadhi yenu nyinyi ni Wakristo lakini mnasema Israeli ni taifa la kishetani. Hasa nyinyi ni Wakristo wa namna gani? Nyinyi ni Wakristo wa namna gani? Sababu nyinyi ni Wakristo afu mnasema Israeli ya sasa ni taifa la kishetani, wakati nyinyi Wakristo mnatumia Biblia ambayo ni Biblia imeandaliwa na kutengenezwa na kuandikwa na Waisraeli hao hao. Sasa mnanishangaza, unaona kuna Wakristo wengine au nyinyi ni Wakristo koko. Au nyinyi ni Wakristo kokolo. Sababu mtakiwa muungane kitu kimoja. Wapo Wakristo, ho Israeli taifa la Mungu. Wako wengine Wakristo hapana. Wakati Mkristo huyo huyo anatumia Biblia. Biblia hiyo ambayo Agano la Kale inazungumzia historia ya Wayahudi yote. Agano Jipya inazungumzia historia ya Wayahudi yote. Kwa hiyo kubali tu kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu.
Lakini hii ya sasa ni taifa la michongo michongo. Hii ya sasa sio ile Israeli ya zamani. Lakini msiwe ndumila kuwili nyie wa Kristo. Mumeamua kusimama na Israeli, simameni na Israeli. Simameni huko. Muwe na misimamo. Sio kwamba eti hapana, hili sio. Sasa hili sio. Mbona Jumapili unaenda kanisani? Kama Israeli leo sio taifa la Mwenyezi Mungu, mbona mnatumia Biblia yake? Mbona nyinyi ndio kila siku mmetenga mpaka siku za kuliombea taifa la Mungu? Mbona ndio nyie kila siku oh, Mungu wa Israeli, oh, Mungu wa Israeli, oh, Mungu wa Israeli. Kuweni na misimamo. Kuweni na misimamo, karma haitaki. Karma itakuhukumu kwa unachokifanya. Kwa hiyo maana ni kwamba sasa Israeli inahakikisha na raia wote wa Lebanon wameshatumia message. Wametumia message automatic kwenye simu zao kwamba waondoke katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na Hezbollah. Ondokeni. Mnakumbuka mwanzoni kabisa. Mnakumbuka mwanzoni kabisa. Mnakumbuka mwanzoni kabisa. Israeli ilitoa taarifa na vipeperusho. Vipeperusho au vipeperushi yote ni sawa. Israeli ilitoa taarifa na vipeperusho kwa wakazi wa Gaza, katika miji ya Yunusi, kaskazini mwa Gaza, kusini mwa Gaza, katika mji wa Rafah. Jamani, ondokeni, ondokeni wote, hameni. Watu 1,100,000 kaskazini mwa Gaza waliambiwa waondoke waelekee kusini mwa Gaza, kwa sababu kinachokuja kutokea hakuna anayejua. Hakuna anayejua. Mwisho wa siku ni kwamba Gaza ndio hiyo imepondeka pondeka kama uwanja wa mpira, imechapika, 80% haifai, imegaragazwa, imeharibiwa, watu na watu wamekufa, maelfu kwa maelfu wamekufa, nyumba zimeharibiwa, misikiti imeharibiwa, shule zimeharibiwa, haifai. Gaza imepigwa vibaya mno. Ni sehemu yenye ukubwa wa kilomita za mraba 365. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba Hezbollah wamesema hivi, watahakikisha kwamba kaskazini mwa Israeli hakai mtu. Yanapigwa makombora sio ya kawaida. Yanapigwa makombora mpaka makombora masafa marefu yanapigwa. Yanapigwa makombora ambayo sio ya kawaida. Israeli inawaka moto katika miji mbalimbali kaskazini mwa Israeli. Wakati huo huo, wakati huo huo nakwambia kusini mwa taifa la kaskazini, kusini mwa taifa la Lebanon nako hakufai. Nako hakufai. Nako kunawaka moto. Ni makombora na mabomu. Wanabadilishana risasi, wanabadilishana mabomu, yaani nako hakufai. Vifo vinaendelea. Kuanzia kesho na kuendelea, taanza kukupa taarifa fupi fupi. Kukuchambulia taratibu kiundani zaidi. Nitakuchambulia kiundani zaidi ya kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati kuanzia kesho na kuendelea. Ila mambo ni magumu. Hezbollah wamesimama vibaya mno. Wamesimama vibaya mno. Lakini pia vile vile Benjamin Netanyahu amesema hivi, hawana muda wa kucheza cheza. Hawana muda wa kucheza cheza na hawatakuwa na muda wa kucheza cheza. Manake acha ngoma iendelee. Acha ngoma iendelee. Taifa la Mungu linawaka moto. Taifa la Mungu limezungukwa. Taifa la Mungu sijui litakimbilia wapi. Hali ni mbaya. Wakati huo huo, sababu ya kwamba